Pale pale bidi uwe na wasiwasi. Lakini ndani ya siku sasa ndio wazazi wengi wako naishi hivi. Na ndio maana inapelekea sasa sio watoto kutekwa tu, hata vitendo ya watoto za ulawiti na ubakaji inapelekea, unakuta mzazi anakuja kujua hatua ya mwisho, mtoto
Mambo yashaharibika.
Kishaharibika kabisa.
ashalibikiwa.
Too late.
Mtoto kuna mzazi alikuwa kushangaa, mbona mtoto wangu ananuka kama mtu mzima, mtoto ya mwaka 6.
Kumbe watu wazima tuna harufu. Au semi.
Ya mtu mzima akisha kamata ile mwanaita nini, ungo
Ajanaba.
Akishavunja ungo.
bare, pana harufu iko nakuya, ndio maana unaona sasa kujiweka sop sop, ka parfait kidogo, muda wote ya kuoga. Ukishavuga sasa, mtoto wangu mbona ana harufu ile ya mtu mzima?
Boxer boxer.
Kumbe mtoto alishaanza kuingiliwa na kitu gani na kitu gani. Sasa ile majasho ya wale watu inakuta anafanya kitu gani, imeshakamatana naye sasa.
Namsumbua.
Na mtoto hata kuoga ajui master nanga. Sasa
Nilimsikia mtu mmoja anasema ni ajabu siku hizi kukuta mtoto ana miaka 2 alafu mama mwezi mzima umepita hajamuogesha mwanae.
hiyo nilikuwa naongea mimi naacha kuogeshwa nikiwa na miaka 14 kasoro.
Wewe.
Mimi.
14 kasoro.
Eti.
Yeah.
14 kasoro ujue form 4 hiyo.
Mimi naacha kuogeshwa nikiwa na miaka 14 kasoro.
Kumbe
Ndio mzazi wangu hata ile anabeba ndoo hivi, mama ananibebea ile ndoo mpaka mwenye wapi?
Mzazi baba, mzazi mama.
Mwenye bafuni.
Bafuni.
Ehe, haya mwanangu,
Anakukagua uko salama?
Naambiwa kabisa mwanangu, mtu akikukamata hapa katala. Tangu niko nakuwa
aka.
na mwaka ngapi naacha kulala na wazazi yangu nikiwa na umri ya mwaka 12,
Umewanyima sana uhuru.
kwamba sasa tayari
Umezaliwa mwenyewe nini kwenu?
Amewanyima sana uhuru.
kwamba sasa ndio hiyo kufanya kitu gani, ndio tunasema uangalizi ya mtu.
Wewe una wadogo zako?
Niko nao na mdogo wangu ambaye nasema sasa mpaka sasa yeye yuko bado nalala na mzazi kwa sababu bado mdogo mastananga.
Wangapi? Yaani ukanyua wazazi wake sana.
Mdogo wangu ni mtoto 2000.
Yaani wewe umesababisha wadogo zako wachelewe kuja kwa sababu ya king'ang'anizi.
Sasa wewe unashangaa hawa ndio ambao mtoto wake huyu mtoto ya mwaka hii tayari analala eti mtoto ya mwaka mmoja ana chumba yake.
Ashatengenezwa kitanda chumbani kwake.
She needs to sleep alone.
Kweli? Mwaka 14 naogeshwa na mzazi.
Siku hizi baraza, inawezekana mtoto ana miaka 2 aogeshwe na mzazi. Wakijitahidi sana msichana wa kazi.
Ne.
Mbona mnaniangalia mimi usoni? Kwani mimi ndo nimefanya nini hapa?
Wa mama, wewe ni mwanamke na wanawake ndio
Nazungumza tu.
Sasa mbona mnanitolea mimi macho?
wanabeba malezi.
Simwangalie kamera labda vipi kusema.
Mara ya mwisho kumwogesha mwanao lini?
Jamani. Sasa hivi ana miaka 9 lakini bado namuogesha.
Kweli?
Unaona?
Yeah.
Safi.
Uko naona huyu mtoto wake ya mwaka 9 anamuogesha.
Yeah. Why not?
Ina maana yeye ametofautiana na mzazi wangu miaka ngapi? 4.
Namfundisha bado hajui vitu vingi, bado namfundisha.
4. Na unamkagua pia vile vile kama uko
Ya kike ya kiume.
Na mimi mwanae sana, kwa hiyo tunapiga story.
fresh.
Ya kiume ya kike.
Wa kike.
Ako unamwambia mwanangu ukiona mtu amefanya hivi, anafanya hivi, katala.
Na ananiambia kila kitu.
Katala mwanangu, ndo mambo alifanya mimi nikajifungua wewe kabla ya umri yako, kabla ya umri yangu.
We nilikuwa na umri. Nilikuwa na umri vizuri tu.
Lakini
Kwa Bwana Isa alikuwa hajafikisha miaka 18 petit.
ilikuwa bado. Kwa sababu kama mtoto wake anao mwaka 9, huyu anao mwaka 24 sasa hivi.
Wewe
Na maana alijifunga na miaka 13.
24 gani mbona unanirudisha wewe?
13.
Unanirudisha wapi?
Yani umri ambao mimi bado niko naogeshwa, wewe una umri ambao mimi bado niko naogeshwa, wewe muda huo unalamba nini?
Yaani mimi nawaza kumuongezea mdogo wake, wewe unanirudisha nyuma. Hapo hiyo simu irudishe hapo. Irudishe hapo.
Hana tofauti yetu. Wazazi amkagui watoto. Hiyo tuongee kweli. Wazazi amkagui watoto, wazazi mnachia malezi ya wasichana za kazi. Leo mzazi anatoa anaenda kazini, mtoto anachekelea tu. Ila msichana wa kazi akitoa kwenda nyumba ya pili tu au chumba ya pili, mtoto analia mpaka anatupa miguu.
The Bantu, The Bantu.